Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa yote ambaye ametenda. Nashukuru Mungu jinsi anavyotuongoza. Nashukuru Mungu kwa makuu mengi anayotufanyia katika maisha yetu. Tusijiyumbishe mahali popote, tubaki imara. Tunaposimama hivi imara, Mungu mwenyewe atatujali, Mungu mwenyewe atatutetea. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Danieli sura ni ya 3, tasoma kuanzia mstari wa 13 hadi 18. Hapo mfalme Nebukadneza, huku akiwaka hasira, akaamuru Shadraki, Meshaki na Abednego waletwe mbele yake. Nao wakawaleta mbele ya mfalme. Mfalme Nebukadneza akawauliza, "Je, ni kweli kwamba wewe Shadraki, wewe Meshaki na wewe Abednego hamwitumikii miungu yangu wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi mtakaposikia tena sauti ya baragumu, filimbi, kinubi, zeze, santuri, zumari na sauti za ala nyingine za muziki, je, mko tayari kuinama chini na kuiabudu sanamu niliyotengeneza? Kama mkikataa, mtatupwa mara moja katika tanuru ya moto mkali. Je, ni Mungu gani anayeweza kuwaokoa mikononi mwangu?" Shadraki, Meshaki na Abednego wakamjibu mfalme, "Ee Nebukadneza, sisi hatuhitaji kukujibu kuhusu jambo hilo. Ikiwa ndivyo, Mungu wetu ambaye tunamtumikia aweza kutuokoa katika tanuri ya moto mkali. Tena atatuokoa mikononi mwako, e mfalme. Lakini hata kama haitafanyika hivyo, ujue wazi, e mfalme, kwamba sisi hatutaitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyosimamisha." Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Lakini hata kama haitafanyika hivyo, ujue wazi, e mfalme, kwamba sisi hatutaitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Lakini hata kama haitafanyika hivyo, ujue wazi, e mfalme, kwamba sisi hatutaitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunamwabudu Mungu kwa sababu ni Mungu. Naomba wana Padre Pio tuwe na imani kwake Mwenyezi Mungu, imani ambayo haifuati miujiza, imani ambayo kwamba ninamwabudu Mungu kwa sababu ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama yeye. Ndio maana ninamwabudu, ndio maana ninamtukuza, ndio maana ninamfuata, Si ati unamfuata Mungu kwa sababu amefanya kitu fulani. Maamuzi yako kutoka kwenye moyo, ukamtambua, ukamjua, ndio inakufanya umfuate. Na hapo unajua wazi kwamba huyu ninayemfuata ni Mungu. Kama huo muujiza haungefanyika, je, ungemfuata Mungu? Nitakana umfuate. Jambo litendeke, muujiza utendeke, usitendeke, wewe mfuate Mwenyezi Mungu kwa sababu that is the right choice. Na hapo pia uwe na msimamo. Uwe na msimamo katika maisha. Msimamo wa imani. Hatutaki Ukristo wa kuyumbayumba. Tunataka watu ambao wanajitambua na wamesimama imara. Wamejitambua na wamesimama imara. Mungu anabaki kuwa Mungu katika maisha yako. Haijalishi ni changamoto gani unapitia, haijalishi watu wanasema nini, haijalishi watu wengine wanafuata nani, wewe unajua ninamfuata Mungu. Haijalishi ni yapi unayapitia katika maisha yako. Wewe unamfuata nani? Mungu. Wewe unamfuata Mungu. Kwa hivyo hata kama mambo haitafanyika vile tunatarajia, haitatutoa katika kumfuata Mungu. Kwa hivyo hatutachoka kusali, hatutachoka kumwabudu Mungu. Hatutachoka kumwabudu Mungu. Hatuna choice zingine, chaguo letu ni Mungu na ni Mungu tu. Kwa hivyo hata kama haitafanyika kulingana na vile sisi tunatarajia, hatutayumbishwa. Hatutayumbishwa kwa vyovyote vile.
Tutabaki kuwa imara na kuwa imara kabisa. Tutabaki kuwa imara na kuwa imara kabisa. Imara kumaanisha kwamba imani kwake Mwenyezi Mungu. Imara maanisha kwamba imani kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na siku ya leo msimamo wa imani kama huo tumeonyeshwa na hao vijana Meshaki, Shadraki na Abednego. Wamesema watasimama imara, Mungu awaokoe kwenye moto, asiwaokoe wao hawana wakati na miungu. Watabaki wakimtumikia Mungu, wakimwabudu Mungu. Haijalishi kitakacho wakumba. Haijalishi changamoto ambazo wanaenda kukutana nazo. Wao wanachojua ni kwamba imani yao wameweka kwa nani? Kwa Mungu. Imani yao wameweka kwa nani? Kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Je, unasimama hivyo? Unasimama hivyo na kumkiri Kristo? Na kusema liwe liwalo, hata wakitengeneza moto, mimi nabaki kwa Mungu. Au unalegea na kuwafuata na kuacha njia, msimamo wako ule wa kwanza wa kumfuata Mwenyezi Mungu. Chagua Mungu na usimamie hilo. Chagua Mwenyezi Mungu na usimamie hilo. Hata kama unapitia changamoto, hata kama umeombea mambo fulani na haijatendeka, hata kama unafikiria Mungu ajiingilie katika maisha yako, baki kwenye msimamo wake Mwenyezi Mungu wakati unafika.
Wakati unafika. Wakati utafika. Bora tu wewe uendelee kutangaza msimamo wako kwake Mwenyezi Mungu. Uendelee kutangaza msimamo wako kwa nani? Kwake Mwenyezi Mungu. Hakuna cha kujiumbisha, hakuna cha kurudi nyuma. Weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaambiwa kwenye somo letu la leo, mwanzo hili somo ni kwamba Mfalme Nebukadneza alitengeneza sanamu yake ya dhahabu na alitaka kila mtu afanye nini? Aiabudu. Lakini hawa vijana Meshaki, Shadraki na Abednego walikataa. Na vile tuko tu kwenye mitaa, kwenye jumuiya, tuko na watu wa fitina. Watu walifikisha ripoti kwa Mfalme Nebukadneza kwamba Meshaki, Shadraki na Abednego hawainamii, hawaabudu ile sanamu ambayo alikuwa ameitengeneza. Tunaona Mfalme Nebukadneza akiwaka hasira, akaamuru waletwe na akawauliza, je, ni kweli kwamba wewe Shadraki, wewe Meshaki na wewe Abednego hamuitumikii miungu yangu wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Hata hakungoja wamjibu, akaendelea, basi mtakaposikia tena sauti ya baragumu, filimbi, kinubi, zeze, santuri, zumari na sauti za ala nyingine za muziki, je, mko tayari kuinama chini na kuiabudu sanamu niliyotengeneza? Mko tayari? Usicheze na watu ambao wako na msimamo kwake Mwenyezi Mungu. Wamezama katika imani, katika kumfuata Mungu, katika kumtukuza Mungu. Wamezama kabisa kwa mambo ya Mungu. Siwachezee. Huwezi watishia maisha. Huwezi watishia maisha. Anawatishia maisha kwamba kama mkikataa mtatupwa mara moja katika tanuru ya moto mkali. Je, ni Mungu gani anayeweza kuwaokoa mikononi mwangu? Hata Mfalme Nebukadneza akili yake inamwambia kwamba hakuna Mungu yeyote atakayewaokoa vijana kutoka kwa mikono yake. Hati hakuna Mungu atawaokoa kutoka mikononi mwangu. Unacheza na Mungu wetu. Mungu atatuokoa kutoka kwa mikono yako. Hautatutishia nini maisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa hivyo wewe kaa na msimamo wako kumfuata Mungu. Endelea kumfuata Mungu. Endelea kumfuata Mungu. Kuwa imara, watakutishia maisha. Tutakufuta kazi ukiendelea kusali hapa. Ukiendelea, chagua kati ya maombi na kazi. Watasema kila kitu. Watasema kila kitu. Sasa ni wewe kujiweka vizuri. Ni wewe kujua kwamba hata maisha yako iko kwenye hatari kwa sababu ya msimamo wako kumfuata Mungu. Na kweli watafanya, watakurusha kwenye moto. Lakini wewe mtumainie na mtegemee Mungu. Mtumainie na kumtegemea nani? Mungu. Ni yeye ambaye atakutetea wewe. Shadraki, Meshaki na Abednego wakamjibu mfalme, Nebukadneza, sisi hatuhitaji kukujibu kuhusu jambo hilo. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe kuna hata mambo mengine haitakani tujibu, hatuhitaji kujibu. Wewe fanya chenye unataka kufanya. Hatuhitaji kufanya nini? Kujibu lolote. Kumbe tunapotezanga wakati kujibu mambo watu wengine wanatusumbua tu katika maisha tunao. Kuomba tu Mungu atusaidie. Sisi tunatambua kwamba tushamchagua Mungu, haturudi nyuma. Hata wakifanya nini, sisi haturudi nyuma. Kwa hivyo vijana walimwambia Nebukadneza, hata tustahili kukujibu, aje sisi tunyamaza. Walijua Mungu ambaye wanamtumainia anaenda kujibu haya mambo yote, atajibu na muujiza mkubwa. Ikiwa ndivyo, Mungu wetu ambaye tunamtumikia aweza kutuokoa katika tanuri ya moto mkali, tena atatuokoa mikononi mwako, e mfalme. Wako na hao vijana wako na imani kwamba Mungu atawaokoa kutoka kwenye huo moto mkali. Mungu atawaokoa kutoka kwenye huu moto mkali.
Utawaokoa. Hata tuokoa kutoka mikono yako ya mfalme. Usifikirie uko na mamlaka hapa ya kutusumbua. Usifikirie utaweza kufanya maisha yetu magumu. Je, kuna watu wanafikiria kwamba ofisi zao ikiwa ndivyo Mungu wetu ambaye tunamtumikia aweza kutuokoa katika tanuri ya moto mkali, tena atatuokoa mikononi mwako, e mfalme. Lakini hata kama haitafanyika hivyo, ujue wazi, e mfalme, kwamba sisi hatutaitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Yaani Mungu atuokoe asituokoe, msimamo wetu ni kwamba hatutaabudu miungu yako uliifanya nini isimamisha. Hatumwabudu Mungu kwa sababu ametuokoa katika moto. Tunamwabudu Mungu kwa sababu ni Mungu. Jua wakati mwingine watu wanazuruzura kwa makanisa kutafuta muujiza, wanasahau kutafuta Mungu. Kwa hivyo kuwa na msimamo. Liwe liwalo, mimi namwabudu Mungu, mimi namtumikia nani? Mungu. Usijiingize kwa vitu vichafu. Usijipeleke kwa vitu vichafu. Wewe baki ukimwabudu nani? Mungu. Naye atakuongoza, naye atakusaidia. Haijalishi yote ambayo tunapitia, liwe liwalo, sisi msimamo wetu ni kwamba tunamfuata Mungu, tunamwabudu Mungu. Hatutoki kwa njia ya kumfuata Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Nakushukuru kwa somo la leo ambalo umetupea. Kwa njia ya kipekee naomba Mwenyezi Mungu ukaachilie nguvu za Roho Mtakatifu juu yetu. Ukaachilie Roho wako juu ya kila mmoja wetu anayesikiliza hili somo, kwamba Roho Mtakatifu ambao unatujaza atupe neema ya kukutambua wewe, ya kukuchagua wewe, hata kama ni kuhatarisha maisha yetu, sisi tukuchague na tukuchague wewe tu katika maisha yetu. Vitisho vya watu kwetu kwamba watatuweka kwenye moto, sijui tufanyie nini, wanatutishia maisha, tusipowafuata, Mungu utupe ujasiri wa kusimama imara. Tupe ujasiri wa kusimama imara. Utupe ujasiri wa kukuchagua wewe kila wakati. Hata kama ni wakati mgumu, tukuchague wewe. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Mungu, kutana hata na mahitaji yetu ya kila siku, mahitaji ya familia zetu, watoto wetu, mahali petu pa kazi, kila jambo ambalo tunafanya. Tulinde na tusimame imara katika imani na katika kukuchagua wewe. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee kabisa. Yaani liwe liwalo, sisi ni kumchagua tu Mungu kila wakati. Mama Bikira Maria, na pia uzidi Kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.